Habari za unaziri ziko ndani ya Biblia, utaenda kuzisikia. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Milele.
Ndio umesoma pale kwa Ibrania sura 13 na mstari wa ngapi?
Ndiyo. Wa 8.
Panasemaje?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Milele.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Unajua, inafika wakati mwingine moyo wangu ulianza kwenda na hili neno sana. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo. Wakati tunasoma kwenye kitabu cha Agano Jipya, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, tunakutana habari za Yesu alimfufua Lazaro. Tulikuwa tunafikiri kwamba yanaweza kuishia tu pale, Lazaro kafufuliwa na watu wakaishia hapo. Lakini Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nyie kama mtaamini mnaweza kuyafanya kama haya na zaidi ya haya. Mimi niliamini neno la Mungu. Ninapokuwa nikiliongea hili, sio vile vimaneno vya bla bla, mtu wa Mungu akitoka kwenye ametoka kama na Afrika, anakuja kufika Ulaya, anaanza vimaushuhuda vya bongo vya bongo. Ni hatari. Kila neno lisilokuwa na maana mwanadamu atahukumiwa kwalo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini nikwambie, na hii kamera iko naniona hii, isikie. Wakati katika kipawa hiki ndani ya mikono hii kwa jina la Yesu, wakati Mungu alitenda muujiza kumfufua binti aliyekufa miaka minne. Miaka minne alikufaga, bakatandua msiba, wakaanza kuhesabia mwaka mmoja, mbili, miaka minne. Huyo binti ukienda kumakaburi unaona kaburi yake na msalaba. Ukienda kwa wanadamu unamkuta yuko anatwanga miogo anapika. Unaweza kuamini kitu hicho? Yesu Kristo ni yeye yule jana, na hivi niko na wewe hapa, kesho, milele na
Na milele.
Na milele. Amen.
jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo haya ambayo tumetaka kuyafanya hapa yalikuwepo toka zamani za kitabu cha Agano la Kale, yalikuwepo, yapo, yatakuwa kama Yesu atakuwa bado hajaja, yatakuwa. Ni neno la Mungu milele na
Na milele.
Na milele.
kwa hiyo yashike haya tafadhali na kusi utaona kama nitachukua chukua sana, kwa sababu nasikia roho yangu nina wivu wa kutaka kukufundisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Tutajifunza kwanza tu neno kuhusu mnaziri. Mnaziri ni mtu gani? Haleluya. Hili neno lilitoka wapi? Lilianza siku gani? Ilikuwaje? Maana mtu anaweza akaangalia jinsi tuliingia, unamuona mtoto saa moja, kutokujua kwako utajiuliza sasa hivi ni vitu gani? Lazima ujue. Na kama tunaenda kujifunza neno kuhusu mnaziri, watu ambao tulikuwa nao kwenye maombi ya siku 31 walifaidi sana. Na wewe ambaye ulikuwa haupo utatusikia, tutabarikiwa pamoja. Tunaenda kujifunza unaziri au mnaziri ni nini, ni nani, ni mtu wa aina gani? Na kama tunajifunza mnaziri ni nani, tunaanza kwanza kujifunza naziri ni nini. Naomba tafadhali tusome kitabu cha Amos sura 2 mstari wa 11. Aliye tayari asome.
Tunasoma katika kitabu cha Amosi 2:11. 11 naimba, nami nikawainua watu miongoni mwa wana wenu wawe manabii, na katika vijana wenu wawe wanaziri. Je, sivyo hivyo enyi wana wa Israeli, asema Bwana?
Nitawainua watu wenu, wamoja watakuwa manabii na wana wenu watakuwa wanaziri.
Wanaziri.
Hebu tuombe. Masia Mtakatifu, ni heshima kubwa umenipa Nisimame mbele za hawa watu ambao uliona vema wawe mbele zangu, pia niwe mbele zao na niwe mbele za mtoto mnaziri na wazazi wake. Maneno ya unabii nani anaweza kuyafundisha? Nani anaweza kuyanyanyua? Ni nani anayajua? Ni nani anaweza kuyatafsiri asipojaliwa na Roho wako Mtakatifu? Ndiyo maana nakuhitaji hapa, unipe utulivu, unipe ufundi wa kuweza kumsaidia huyu, niyatoe, nifundishe kama unavyotaka wewe, na kila mmoja angeondoka hapa na wazazi wa huyu mtoto wajue tulichokifanya leo. Bariki hili neno, mbariki ambaye ananisikia, chini ya pendo la Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nimesema tunapojifunza kuhusu mnaziri, tujifunze kwanza maana ya neno naziri. Naomba tusome kitabu cha Mhubiri sura 5 mstari wa 4 hadi 5. Mhubiri sura 5 mstari wa 4 hadi 5.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 4, Biblia inasema, wewe ulimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Amen.
Amen.
Maana ya naziri ni agano, ni mkataba unaofanywa kati ya mwanadamu na Mungu, au tunaweza kusema ni kiapo kati ya mwanadamu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ushuhuda ambao tulipata wiki iliyopita, mjakazi wa Bwana ameponywa kansa. Akasema, e Mungu, kama utaniponya hii kansa, natoa uwanja wangu na nyumba yake yote ambayo iko pale Kigoma nakupa.
Amen.
Amen.
Umeona? Ameweka naziri. Ama kama Mungu utaniponya hii kanseri, Mungu nikipona hii kanseri hii napona, nakupa uwanja na nyumba yenye kuwa amo vyote peleka. Hakuna kitu kinamgusa Mungu kama hicho. Jifunze wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Akanipigia akasema, natoa uwanja wangu, natoa na ile nyumba yote, kama Bwana ataniponya nampa. Na sasa wiki ilipita ameshuhudia baada ya kupata makimo, we mtu amechoka kama atakufa we.
Amen.
Wanakwenda kufanya, wanapima vipimo vyote vyote vyote, wanampa kakitu kama vile kazahabu hivi na certificate inasema cancer free. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na akasema sitajuta, Bwana amesikia,
Amen.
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 naziri yangu wameipokea, ile nyumba na ule uwanja wote ale nimempa Bwana.
Uwanja kanisani. Amen.
Naziri ni kiapo ambacho mtu anatoa kati yake yeye na
Mtu anafanya na Mungu.
Na Mungu.
Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sasa mnaziri ni nani? Mnaziri, naomba tafadhali uchukue hiyo hiyo hapo ya kitabu cha Amosi sura 2 mstari wa 11. Mungu akasema, nitawachagua watu wenu wawe manabii na watoto wenu wawe wanaziri. Mnaziri ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa kupewa naziri ya peke yake ili kumtenga na wanadamu wengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na pia kwa neno lingine, mnaziri ni mtu ambaye anatoa naziri kwa hiari yake mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka leo nikufundishe ujue kwamba unaziri upo, ulikuwepo toka zamani. Kuko aina mbili za unaziri. Aina ya kwanza ya unaziri, Mungu anamchagua mtoto akiwa tumboni, anamtabiri mtoto, anamchagua mtoto, anasema ndani ya tumbo hili kutazaliwa mtoto, na huyu mtoto atafanya kazi yangu, na huyu mtoto Fulani. Huyo mtoto anapozaliwa anaitwa nani? Mnaziri.
Mnaziri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Muda wetu ni mdogo, lakini lazima ufundishwe. Tutakwenda na kiasi. Tunakwenda kuona kama watoto wanne waliozaliwa wakitabiriwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu, yaani wanazaliwa rasmi kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutawapata watoto wanne, tuwapate watoto wawili kwenye kitabu cha Agano la Kale, ili watu wapate kujua kwamba kumbe toka zamani unaziri upo. Na tutapata watoto wengine wawili katika kitabu cha Agano Jipya, na tumempata mnaziri hapa kwa wakati huu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Wanaziri ni wengi ndani ya Biblia, lakini twende na hawa wanne kwanza, na hatimaye tutakuja kuwagusagusa wengine tena kwa kutaka kumalizia malizia huko. Naomba tafadhali tuwaone wawili kwenye kitabu cha Agano la Kale na tuwaone wengine wawili kwenye kitabu cha Agano Jipya.
Jipya.
Kitabu cha Agano la Kale, naomba mtu anisomee kitabu cha Waamuzi sura 13 na mstari wa 4 hadi 5. Waamuzi sura 13 mstari wa 4 hadi wa 5. Twende mbio. Na mwingine aanze kuandaa, mwingine aandae kitabu cha Samueli wa kwanza sura 1 mstari wa 11. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Wa kwanza asome.
Nitasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu
Tumboni.
Tumboni.
tumboni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtoto alikuwa nani? Huyo mtoto aliitwa Samson.
Samuel.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nenda hapo chini.
Naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Kwa hiyo Mungu alitabiri kuhusu unaziri wa huyu mtoto atakayezaliwa, kwamba atazaliwa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli katika mikono ya Wafilisti.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani mtoto amezaliwa tu, amekuja ameandaliwa tu, atakuwa shujaa wa kuwapigania Israeli, kuwakomboa na mkono wa Mfilisti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mwanamke akapewa masharti, usichukue divai yenye kulevya, usifanye hivi, maana huyo atazaliwa huyu, na atakapozaliwa wembe usipite kichwani mwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnaziri wa kwanza huyo. Mnaziri wa pili, tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura 1 na mstari wa 11.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake.
Dada,
Amen.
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 mpa huyu mtoto, nitamtoa kwa wewe Bwana siku zake zote za maisha, na wembe hautapita kichwani.
Mwake.
Amen.
Na Bwana akamtoa mtoto, yani Bwana akampatia huyu mwanamke mtoto, akampa huyu mwanamke mtoto, kwa sababu huyu mtoto atakayezaliwa atafanya kazi nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake.
Yake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu mtoto akaitwa nani? Samuel.
Samuel.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Samueli ni mnaziri wa pili. Tumeona ndani ya kitabu cha Agano la Kale. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuona, twende kuangalia maana ya huyu mtoto Samson na maana ya huyu mtoto Samueli. Maana ya Samsoni ni nini? Na Samueli Maana yake ni nini? Tafadhali naomba tujifunze. Yaani huyu Samsoni alionekana kuwa ni nuru ya jua. Yaani wakati Wafilisti walikuwa wanawapiga, walikuwa wanatembea hivi tu. Walikuwa wakiona tu Wafilisti wanatetemeka, wanatetemeka, wanatembea kama wanyonge. Lakini sasa Samsoni anakuja yeye akaitwa kuwa ni nuru ya jua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sasa wana wa Israeli hawatatembea hivi tena. Sasa watatembea vifua juu kama washujaa. Haleluya!
Amen.
Wanaenda kuona nuru ya jua, kwa sababu yupo anayewapigania sasa, na wanatembea kama mashujaa, kama washindi.
Ya jua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana ya huyu mtoto Samuel, maana yake ni kwamba Mungu anajibu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mjibiwa wa Mungu ndio jina lake. Mwanamke aliomba akatia nadhiri kwa Mungu wake na akasema, hakika kama huyu mtoto utanipa nisikae naye, lakini nionekane nilizaa tu, na huyo mtoto akae huko nyumbani mwako akutumikie, na wembe hautapita kichwani mwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Mjibiwa wa Mungu, mtoto aliyeonekana kama jibu la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuona wanaziri wengine, tunaenda tunawapanga hivyo, tunapanga kwenye kitabu cha Agano la Kale, tunakuja kwenye kitabu cha Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Wanaopinga imani yetu hawako mbali na sisi, ni majirani na makanisa mbalimbali na imani mbalimbali, na wao wanatumia Biblia. Muwe makini, ndio maana mnatakiwa kufundishwa. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Tazama, ninavaa ujasiri kwa sababu nashika neno la Mungu, nalisoma, Roho Mtakatifu amenifundisha, na nitarudia tena forof, na nitafundisha tena kwa sababu Bwana ameweka neno lake juu yangu, ndani yangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Twende tuwaone wanaziri wengine wawili sasa ndani ya kitabu cha Agano Jipya. Naomba tusome kitabu cha Luka sura 1 na mstari wa 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Luka 1:15. 15 nasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ziri atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatatumia kabisa divai yoyote inayolevya. Huyu ametabiriwa akiwa tumboni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Mkamate haya, mkamate haya. Baada ya siku mbili mtasikia majibu huko mitaani, mtasikia vimaneno huko. Msimame, huu mji ni mkubwa, lakini walio upande wa Mungu watatumika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusomewe kitabu cha Mathayo sura 1 mstari wa 21 hadi 23.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana.
Manabii walitabiri kabla Yesu hajachukuliwa mimba kwamba kutazaliwa mtu atakayechukua dhambi za ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu ni mnaziri wa pili ndani ya kitabu cha Agano
Jipya.
Jipya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Wa Yesu walikuwa wengi, uongeze Kristo pa, kwa sababu kulikuwa mabari Yesu, kulikuwa huyu Yesu Kristo amekuwa mnaziri, ametabiriwa toka tumboni mwa mamaye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo acha nikuoneshe tu kwamba haya mambo yalikuwepo toka zamani. Mnaziri ni mtu ambaye ametabiriwa akiwa tumboni mwa mama yake.
Amani.
Haya ambayo mnayaona hapa, watu wasije wakawavunja mioyo, wakawaambia bila shaka kuwa wapi, mlivyonaga wapi, mlivisikia wapi? Utawaambia.
Tukae chini nikufundishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele.
Na hata milele. Milele.
Kumbe mnaziri ni mtu ambaye anachaguliwa na Mungu toka tumboni mwa mamaye, anapewa nadhiri ya kipekee inayomtofautisha yeye na wanadamu wengine.
Wengine.
Tuko vizuri eh?
Ndiyo.
Lakini pia kuna aina nyingine ya unaziri. Aina nyingine ya unaziri tunakwenda kuona kila kitu chochote ambacho kinapita kwenye kiapo kinapeleka jina la unaziri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Naziri nyingine ni mtu anafanya kwa hiari yake mbele za Mungu, mbele za watu, anasema Mungu, nitafanya siku 15 bila kula, bila kunywa, nataka kusema na wewe. Tayari huyo mtu amefungwa kwa nadhiri ya siku 10 na ngapi? 15. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Wanandoa wanaposimama kufungiwa ndoa, wanakula kiapo, utampenda? Ndiyo. Wakati wa shida, wakati wa raha, nitakupenda hata kufa. Kwa hiyo nimekupa uaminifu wangu. Kile ni kiapo. Wanandoa nao ni wanaziri. Haleluya!
Amen.
Kila mwanandoa ni mnaziri kwa sababu amekula kiapo. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Usikuwe mwanamke mwenye haukufunga ndoa, usikuwe mwanaume mwenye haukufunga ndoa. Haya niko nayasema hapa, msiniache niseme na nikaondoka. Nakuja kuambia kwa sababu muyasikie na muyashike, maana ndivyo Mkristo anatakiwa kuwa. Lazima tutimize haki yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Amen.
Sitaogopa kukuambia kama kabisa maishani mwako haujafunga ndoa, haujapita kwenye kiapo hiki kwamba nitamchukua awe wangu wakati wa shida, bado kuna kitu kikubwa mmepoteza. Ndoa yenu haijulikani na Bwana wa majeshi. Msajili ndoa, muzipeleke kwa Bwana kwamba hii ni ndoa, nampenda, namtunza. Makuhani waweke mikono juu kutimiza agano la kuwa mwili mmoja.
Moja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Msikae hivyo kwa sababu Yesu anakuja. Haleluya.
Amen.
Usifurahi kuvaa manguo, kupanda gari ya yellow ya nini, no. Anza na Yesu, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hivyo vingine vyote Yesu yuko navyo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Hata watumishi mnapoona wanataka kubarikiwa, kuwa wachungaji, kuwa mashemashe, na wao pale ambapo wanapewa kiapo na wanapewa Biblia, wanasema Bwana, nitakutumikia kwa wakati wote, nitafanya kwa ajili yako. Hawa nao ni wanaziri katika utumishi, wameitwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wameitwa. Na nitakwambia madhara ambayo yanatokea kama wakufanya baada ya kiapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hata Wakristo ni wanaziri katika wokovu. Wakati unapiga magoti mu maisha yako, wende uangalie kuanzia leo hii, asema Bwana wa majeshi, kama uliokokaga hawakukufanyia sala ya toba, kuna kitu unakosa. Ndio maana unaona shetani yuko anakuyumbisha, anakupeleka anakupeleka, haujui uko unakwenda wapi, kwa sababu haukukula kiapo, haukufanyiwa sala ya toba. Kumbe wakati mtu ameokoka siku hiyo, anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hatua ya kwanza mwinjilisti aidha mchungaji amfanyie sala ya toba.
Toba.
E Bwana, kuanza leo nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu katika maisha yangu. Shetani, nimekukataa na mambo yako yote, nimekukataa na kazi zako zote, nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu kuanza leo, siku zote za maisha yangu. Amen.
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 Yaani huyu amekata mkataba na shetani, ale anageuka, amevuka, yuko kwake kwa Yesu. Asema wewe nenda, sikutaki tena. Tangu leo Bwana niko na wewe. Huyu naye ni mnaziri katika wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nataka nikurudie upate maana ya huyu Yohana Mbatizaji. Naye huyu Yohana Mbatizaji maana yake Mungu ni wa neema.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Unajua kama alikuwa mtoto wa Zakaria?
Ndiyo.
Hivyo mnajua.
Ndiyo.
Kulipita.
Vitu vingi sana. Hao watu walihitaji mtoto kweli, mpaka Zakaria kutokuamini, Bwana akamfanya bubu. Akaja kuzaliwa Yohana Mbatizaji. Wakasema, oh, wewe ni Yohana. Maana yake nini? Mungu ni wa neema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Tukaja kumuona Bwana Yesu hapo. Bwana Yesu yeye amezaliwa kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu.
Ulimwengu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Sasa niko nataka niende mbio kidogo. Nataka nikuambie kwamba ni hatari sana katika nadhiri uliyoifanya, kama utaibomoa, kama ukuitimiza, inaleta laana. Inaleta laana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nataka nijifunze kwenda mbio kidogo. Mungu wangu, unaona Samsoni na sifa zote zile. Kilikuwa kivulana kizuri kirefu, alafu kinatembea kwa kutisha sana, kwa sababu kilitengenezwa na Mungu kuwa tishio kwa Wafilisti. Kilikuwa kimependeza kweli, kenye nguvu nyingi sana. Lakini Samsoni akafanya kosa tatu zikamnyima sifa ya unaziri wake, akavunja unaziri wake. Kosa la kwanza alilolifanya, Samsoni akalala na kahaba binti wa Kifilisti. Na kosa la pili, akaoa mwanamke mgeni asiyekuwa Mwisraeli. Na kosa la tatu, alitoboa siri ya unaziri wake.
Wake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Matokeo yake, maisha yake yalifanywa nini? Yalifupishwa. Hata kama alikuja kupata neema, akasema nikumbuke tena. Alikuja kukumbukwa, nywele zake zimeanza kuota kidogo. Wakati wanamfanya kidumbwedumbwe, kuko watu maelfu kwenye ukumbi, akaja kujikuta, oh Bwana, hey Bwana, akatikisa akatikisa. Biblia inasema watu wote mule, kuta zilianguka, wote wakafa. Lakini maisha yalifupishwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Muwe makini sana. Tunaweza kufurahi kuja na shuka inafunikwa hivi, tunaimba, tunaimba, mnavaa nguo nyeupe. Kuwa na mnaziri ni baraka, lakini hawa watu ni hatari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona Yohana Mbatizaji. Nani aseme Yohana Mbatizaji?
Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji.
Amezaliwa naziri yake na Mungu. Yeye ni mwinjilisti wa milimani tu, porini huko, na alikuwa na sauti ndefu kama ya parapara, sauti ya mtu aliye, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito, Bwana apite. Watu walikuwa wanasikia, na alikuwa anakula asali na nzige siku zote za maisha yake.
Nzige.
Mwimbishaji usilale, siku zote za maisha yake alikuwa anakula asali na nzige.
Na nzige.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amena.
Ndio ilikuwa agano lake na Mungu, maisha yake yawe porini tu, afanye hiyo kazi porini. Siku nyingine Yohana Mbatizaji huyo, mie nataka kwenda mjini, anashuka mjini. Ulitumwa na nani kwenda mjini? Wewe naziri yako na Mungu, wewe ni mnaziri wa porini, sauti yako kama parapanda na watu walisikia. Kwa nini usiriziki? Naenda mjini, anaenda mjini kwenda kula vinono, alikawia huko. Hakuvumilia kuona dhambi za Herode na Herodia. Hakuvumilia kuona machafuko. Akadumbukia mule kwa Herode bila kuogopa, anasema kwa nini mnafanya hivi? Herode na Herodia, huyu ni mke wa ndugu yako. Jamani, aliishi?
Hapana.
Ni tatizo la kutokutii, kutokushikilia unaziri. Maisha ya watu hawa yanapita, yanakwenda yanapita, lakini hatukuwaogopesha kwamba yatapita. Tuko tunasema kwa sababu ni mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nataka nikuambie hivi, ngoja nimalize hapa nikuoneshe kuhusu maisha ya watu hawa pia. Na mimi nitaondoka nimewaambia maisha ya huyu Bwana anataka nini. Huyu mtu yuko anasema huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen, amen.
Katika kuitwa na katika wokovu Mungu anafanya watu huyu hivi na huyu hivi.
Na huyu hivi.
Haleluya!
Amen.
Mungu anafanya agano na wanaziri kwa namna ya ajabu sana. Acha nikupatia wanaziri wachache uangalie maisha yao.
Naomba usome mwende sasa, mnaandika tu, hatuna muda wa kusoma tena, tunataka kuomba. Naomba uandike kitabu cha Yeremia sura 16 mstari wa kwanza hadi 8. Yeremia sura 16 mstari wa kwanza hadi 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia alikuwa mnaziri. Angalia unaziri wa Yeremia. Mungu alimwambia Yeremia, Yeremia hautaoa. Yeremia hautaoa maisha yako yote. Akamwambia Yeremia, hautaingia sehemu ya masherehe ya harusi ya karamu, hautaingia. Wala hautaingia sehemu kuna mauti.
Mm.
Hautaingia na hautaona maiti. Wewe uniambie kama angelikuwa ni wakati huu ndio mtu yuko anatabiri, Mungu aliniambia nisione maiti, watasema Freemason huyo asione maiti. Yaani Mungu anafanya agano na watu kwa namna ya ajabu sana. Na kama hukujua unaziri wa huu mtoto ni nini, ndio maana ni vizuri kukaa karibu na nabii. Atauliza Mungu kwa ajili ya mtoto. Mungu, huyu mtoto atafanya nini?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sio kuimbaimba tu na kuruka hapa tu, kuimbaimba na kuruka hapa tu na kuomba tu, tumebarikiwa hapa.
Amen.
Lazima tupeleleze Mungu. Huyu ni mnaziri, Mungu anataka nini? Jina la Bwana libariki.
Amen. Amen.
Andika kitabu cha Hosea sura 1 na mstari wa 2. Mwende msome haya yote haya yako humu. Atufanye tu. Hosea sura 1 mstari wa 2. Mungu akamwambia Hosea, wewe utaoa mwanamke kahaba, malaya mwenye alishaka tupo wa mbarabara. Hey, mnaniona, hey, mnaniona, hey. Ndio mwenyewe wewe utaoa malaya. Kwa nini tu mtu wa Mungu nabii mnaziri aowe kahaba? Jinsi inavyoumiza wanaume. Mungu akasema dhambi zenu, jinsi mwanaume angeliweza kuwa na wivu na mkewe, ndivyo mimi nina wivu na Israeli.
Amen.
Nyie mnafananishwa na malaya. Kuko siku mnasimama, kuko siku mnaanguka, kuko siku mnasimama, kuko siku hamna msimamo. Chukua malaya, iguse moyo wako, uone jinsi gani mnavyoniumiza. Jina la Bwana libariki.
Amen. Amen.
Chukua, peleka malaya. Na kwa ajili ya kumheshimu Mungu asema kama uishivyo Bwana. Hiyo malaya ya mnaniona, mtaenda nayo hivyo hivyo kwa sababu wewe umesema. Jina la Bwana libariki.
Amen.
Amen. Amen.
Wakristo amfanikiwi kupata baraka siku hizi kwa sababu hamtaki kutii sauti ya Mungu. Jina la Bwana libariki.
Amen.
Amen.
Mnataka niwatabirie? Niwatabirie?
Mm.
Mtakwazika, lakini nitawatabiria.
Amen.
Niwatabirie tu kwamba mkitaka hii kanisa ipanuke, muifanye kuwa kanisa ya Kipentekoste. Katika akili za damu na nyama mtasema, oh, ndio watu watatukimbia lote, hatutapata na basi ndio vinaishia pale. Lakini nataka nikuambie, muwe watu wawili wenye sura ya Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwatia moyo tangu mwanzoni. Nilifurahi sana nilipofika na mkuta rafiki yangu Kadari, mpaka nilimsahau
Eh.
Amen.
wala hata siwatanie kabisa. Jana mimi wakati baba amenichukua nilifikiri umekuja na rafiki yako mwingine, sio Kadari.
Eh.
Hii ndiko naongea kabisa, wala sifanyi mzaha. Na tuliposhuka akachukua mkoba wangu na sakame yangu, Kadari akaenda hivi, nikafikiri ni mgeni mwingine tu, ni rafiki yake. Hasa tulipokuwa mle ndani niko nafundisha, ndio nakaza macho na angalia sasa, ni Kadari.
Amen.
Amen.
Kadari kwanza amependeza, tena amenenepa.
Eh. Eh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Lakini sitasema vile alikuwa wewe kuna bijua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Kwa hiyo ili kanisa linatakiwa litofautishwe. Kama huku bado mtakuwa mko kanisani na huku tena mko na vingine vya kufanana venye bako kule nje. Maana neno la Mungu linasema msifatishwe na namna ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Hata nikiangalia baba Mnaziri, siri yake mie na yeye.
Eh.
Yeah. Hata nikiangalia naona kama mlifanya vizuri na mzidi Musifatishwe na namna ya dunia hii.
Hey.
Mfanywe upya ndani ya Yesu.
Amen.
Amen.
Lakini wakati mchungaji Isa anasimama hapa, banduku banduku, tuvale hivi banduku, baba naye nakuzee, atatupeleka wapi? Tukishakuwa hivyo sisi tunaenda wapi? Tutapata hata baba nani babebi, tutapata hata basheri.
Hey.
Mkubali kufanya kanisa hili kuwa kanisa la Kipentekoste.
Amen.
Munaposali mzungurushe vitambaa, sitasikia woga kuambia, na muje muombe Mungu awaambie kuhusu elimu ya manywele, awaambie kuhusu elimu ya mameshi. Muko siri mbaya sana ndani ya meshi, hamjui tu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Acha nishie hapo mawe.
Tulikuwa tayari kusikia mama.
Kwa hiyo nilitaka kuambia kwamba ili kanisa litakuwa, mlifanye tu kwa tofauti, mlifanye tena, msiogope kwamba tukibeba mifumo ya hivyo watu tutapata hata wengine wawili tungepata, mtakuwa mmeviharibu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kanisa la Kristo lijengwe juu ya misingi ya Kipentekoste.
Amen.
Amen.
Mizuri, watu wanasema ile kanisa la mchungaji ana ni pazuri kweli, lakini mambo tu ya vitambara vitambara, watu watazeeka. Nakwambia mzeeke, mubakie na Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Na utakuta mabinti zote ndio wanafunga ndoa na vitambara bwao ndio unafunga ndoa.
Amen.
Haleluya!
Amen. Jesus.
Amen. Amen.
Tunaenda mbinguni. Hapana kufuatisha vya wenzako. Angalia hawa. Mmoja anaambiwa usionage maiti. Mwingine anaambiwa oh kahaba. Oh, ni vile Mungu katika wokovu simama ulize Mungu nitaishi aje. Hapana kwenda kwenda tu. Haujui huku unafanya. Utapoteza njia, utapoteza lengo, utapoteza mapenzi ya Mungu. Sikiliza sauti ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilisema niko mwalimu nisirukeruke, nitakuwa mwinjilisti tena. Tunaenda kuona, tunamaliza hii hapa na hii hapa. Andika Isaya sura 20 na mstari wa 2 hadi 3. Hii ndio hapa ilikuwa mwisho. Isaya akaambiwa na Bwana, mwaka mzima Isaya, nenda utabiri, nenda tabiri, tabiri, nenda tabiri, hubiri mwaka mzima, mwaka mzima nenda tabiri, lakini utatembea, utatabiri ukiwa uchi.
Amen.
Wow.
Ndio maana tungekuwa na muda, mungekuwa mko mnasoma, hakuna muda. Nenda tabiri, hubiri, lakini mwaka mzima utatabiri ukiwa uchi.
Uchi.
Mungu we, wakati wa sasa sinjo angeitwa mchawi kabisa.
Mm.
Bunabii bwa wapi tena? Ni bunaziri gani?
Chao.
Lakini hawa watu walitaka kufanya kusikia kutoka Mungu. Hawakutaka kitu kingine. Tumalize na mtu wa mwisho. Andika Danieli sura 1 mstari wa 11 hadi 15. Wanasema kwamba ye Danieli aliambiwa asile nyama.
Mm.
Asile nyama, hiyo ndio ilikuwa nadhiri yake na Mungu. Na huyu Ezekieli aliambiwa hapa kwa Ezekieli ndio ninakuaga na shangaa, nisingepata hii ningeumia, na ndio ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Uende uandike Ezekieli sura 4, Danieli nilisema Danieli sura 1 mstari wa 11 hadi 15.
Danieli
Na Ezekieli sura 4 mstari wa 11 hadi 15. Ezekieli aliambiwa na Mungu apige mkate achanganye na nini? Hii hapa hatuwezi kosa kuisoma hata na ndio ya mwisho. Mtu anisomee tu.
Mm-hmm. Ezekiel
Ezekieli sura 4 mstari wa 11 hadi 15. Ezekieli sura 4 mstari wa 11 hadi 15.
5.
Nisomee mama.
Nawe utakunywa maji Kwa kuyapima sehemu ya sita ya hini.
Nakumbuka yale maombi ya siku 30. Utakunywa maji kwa kuyapima. Tulikuwa tunaambiwa kwamba leo unakunywa chupa moja, basi watu wanalalamika, zingekuwa hata mbili. Lakini watu wanabidi tu kwa wapole, wanakuwa wapole. Wanakunywa hiyo chupa moja. Siku 31 za mwezi wa tatu ilikuwa hatari sana. Utakunywa maji kwa kipimo. Sasa huyo yeye anaambiwa ni maisha yake yote. Atakuwa anakunywa maji kwa kipimo.
Utayanywa kwa wakati wake,
Na utakunywa sio kila siku, kwa wakati wake.
nawe utakila kama mkate wa shayiri, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Ndio, juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu. Mashonde ni nini? Juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu. Utapika mkate na uchange ndani mashonde yatokayo ndani ya mwanadamu. Mashonde ni nini? Mashonde yatokayo ndani ya mwanadamu ni nini? Ukisha kula unakunywa, ndani yako kunatoka uchafu gani? Kunatoka mavi. Hii hapa kama singeisoma ingeenda bien, kwa sababu ni ngumu kidogo. Akasema na mkate wako utakuwa unachanganya na mashonde ya mtokayo mwanadamu. Utakuwa unachanganya ndani ya mkate wako na sehemu ya mavi. Wewe unaweza kula? Ni vigumu, lakini alifanya kwa sababu ulikuwa unaziri wake kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Anamwambia Ezekieli, mimi nasikia naumia na hawa watu, nasikia naumia na hawa watu. Ni kama mtu anayekula mkate na mavi. Kula uone kama moyo wako utakuwaje. Ndivyo moyo wangu ulivyo, asema Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Ezekieli, ombea hawa watu, moyo wangu umekula mavi na sina furaha na hawa watu. Kila wakati wananiumiza moyo wangu. Ni kama mtu aliyekula mkate amechanganya na mavi. Kula, kula usikie.
Amen.
Haleluya! Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Kama uliishika na kuiandika vizuri, hawa wenye walikuwa na wanakimbia watakuuliza baada ya ibada. Simama. Lazima kanisa lifundishwe. Lazima kanisa washike neno la Mungu, wasije wakapelekwa na wayangu yangu wenye imani tofauti na imani la kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, tumetaka kufanya hii kazi hapa. Hii kazi ambayo tumetaka kufanya hapa, huyu mtu ana joto na joto. Mnaziri alianza kucheka, sasa anasema vinazidi, muda umeenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya!
Amen, amen.
Kumbe haya ambayo yanafanyika hapa hatukuyafanya kwa akili za kibembe, hatuyafanye kwa akili za kifurero, hatuyafanye kwa elimu awayo yote ya kimapepo. Tunayafanya ni mapenzi ya Mungu.
Mungu peke yake.
Haleluya! Yalikuwepo toka zamani na mpaka sasa yanafanyika. Nani aseme amen?
Amen.
Tumetaka kumwombea mnaziri kabla hatujafanya huduma. Msogee hapa. Kabla hatujafanya huduma hii, tunaomba watakatifu wote waliopo hapa wasimame kama mashahidi wa kitendo hiki. Wote wasimame, msimame tu kama mashahidi wa kitendo hiki kwanza. Msimame. Kwa sababu Mungu atasema siku ile mlifanya kiapo, fulani alikuwa shahidi wangu na fulani alikuwa. Kama wewe ni shahidi, inua mkono wako juu. Leta vigelegele kwa Yesu. Huyu mtoto ni mnaziri. Ni baraka kwenu, lakini sio vyepesi kumlea. Huyu mtoto yuko anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Huyu mtoto yuko ananiambia waambie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Huyu mtoto Mnaona jinsi ulimwengu ulivyo sasa hivi. Huyu mtoto msimuweke riereni. Huyu mtoto msimtoboe sikio. Huyu mtoto msimtie kisuko kichwani. Huyu mtoto msimtie cheni. Huyu mtoto msilale na hasira. Mnaweza kukwazana tu, mko wanadamu, hamtaishi kama malaika. Lakini msilale na hasira, mnalala mnatengeneza. Kwa sababu watu kama hawa, yuko anasema waambie. Watu kama hawa maisha yao shetani anayafuata sana. Ndio maana kukiwa mtoto ambaye hakufanikiwa kuombewa, kuwekwa wakfu katika unaziri wake, unaona mapepo yanakimbia nyuma yake mbio sana, mbio sana. Unamuona ni mtoto anaharibika vibaya, ni mtoto wa magonjwa, mapepo hapa na pale, nini na nini, kwa sababu hakufungwa, hakuwekwa wakfu. Na ndio kazi tumetaka kufanya hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Huyo mtoto mtaanza mapema sana kuwa mnamtenga sehemu kwenye kuko Sunday school, mnampeleka. Huyu mtoto mtafanya nguvu zote. Sehemu kuna watoto wanafanana kama vile kuimbaimba kwaya, mnakasukuma pale kanaimbaimba kwaya. Mukapeleke sana, kwa sababu katakuwa kaimbaji kazuri. Na mtakapeleka kabisa pamoja na vingine, mkapeleke kwenye chuo pia chuo cha sauti, kujua kupanga sauti, kupanga sauti, kwa sababu amesema
Amen.
Amen.
sauti yake ataifanya kama barangumu. Na kila atakapokuwa naimba watu watabarikiwa sana.
Amen.
Na Mungu ataweka uwezo katika nyimbo zake na uwezo kwa mkono wake kuombea watu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mnatakiwa kuwa mnafanya kila sehemu, mnajua kuna mafundisho ya neno la Mungu kwa nini, hata kwenye TV au kwa vimadude madude vya michezo au vimahistoria, mnawaonesha historia ya Samsoni, mnaonesha mumuingize sana asije akapoteza kile ambacho Mungu anapanga kufanya katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Na msimkasirishe sana kufikiri kama mtamwadhibu kwa fimbo, kwa fimbo mnaweza kuona kana wafyatuka. Lakini pia msikaache kaje kudeka kaharibike tena sana. Muwe na nafasi ya kukafundisha, kukamakia, kukaonesha hii hapa ni mbaya, na kukaombea, kukawekea mikono, kukemea kabisa pepo za dunia hizi zisipate nafasi katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na huyu mtoto afanye mwaka mzima asilale ndani ya nyumba nyingine ambaye sio kwao. Alale kwao, kwao, kwao. Ndani ya mwaka mtaniambia tutamfungua. Anaweza kulala kwa babake mdogo, anaweza kulala kwa tate yake, anaweza kulala popote pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaweza kwenda kulala kwa shangaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Basi mwanangu, njoo sasa usome, njoo sasa usome. Wakule kiapo na tuombee mtoto, tukue tumemaliza zetu.
Wewe na
Wewe utabakia wima hivyo hivyo, usichoke. Mbona mimi siyachoka? Pastor tu ndo tumwache hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe na mbele ya watakatifu hawa mashahidi.
Taja jina lake. Wewe Imani na wewe
Wewe Imani na wewe Dorikasi na mbele ya watakatifu hawa mashahidi wakiri kuwa wataka kumtoa mtoto huyu kwa Bwana ili aishi siku zake zote katika kumtumikia.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana. Kila mtu atasema kwa zamu yake.
Ndivyo nitakavyofanya
Kwa msaada wa Mungu.
kwa msaada wa Bwana. Msaada wa Mungu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Hey, sika. Tusifanye mzaha kwa kipindi hiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Wewe Imani na wewe Dorikasi, mahali pa mtoto huyu wamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za dunia, tamaa zake mbaya za kila namna, tamaa mbaya za mwili asizifate wala kuongozwa nazo, na utamchunga mtoto huyu asifuate pia.
Nitafanya hivyo, Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo, Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo, Mungu anisaidie.
Amen. Amen.
Wewe Imani Na wewe Dorikasi, waamini maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya kuwa neno la kweli la Mungu?
Ndiyo, naamini yote.
Ndiyo, naamini yote.
Ndiyo, naamini yote.
Wewe Imani na wewe Dorikasi, utatumia maandiko haya matakatifu kwa kumlea mtoto wako.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Tupige makofi.
Amen. Jesus, Jesus.
Amen, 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 amen.
Haya ni mafuta wazazi wake wa mtoto wamenunua, ni mafuta ya olive oil. Haya mara nyingi yanatumika kwa ajili ya kubariki na kuweka wakfu. Sikuyaleta mizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Mungu wangu, haya mamlaka nimeyapata katika mateso na kifo cha Yesu Kristo Bwana wangu. Nimechaguliwa kwa neema kama kuhani na nabii wako kuifanya huduma hii. Nalibariki jina lako na kuliabudu. Haya mamlaka nayatoa kwa ajili ya mafuta haya ili kumweka wakfu mtoto huyu Merveille, mnaziri uliyemchagua toka tumboni mwa mamaye. Mafuta nimetia mamlaka ndani yako kuwa na nguvu ya kufanya kazi kama manemane, kumtenga mtoto huyu na kila aina ya ubaya na mashetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu Kristo.
Tangu sasa ulikotengenezwa huko kuna vitu vingi, mapepo, na kutakasa mafuta na kutangaza kuwa mafuta ya baraka inayofanya huduma sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen, amen.
Sasa mkamate mlee, angalia watu, mje mkae pembeni, tufanye huduma. Huku nyuma kukae mtu, hapa pembeni kukae mtu. Mtanisaidia kuyashusha mafuta. Na hii kanzu msijali iharibike, ni kazi yake, ndio kazi. Hesi kwa jina la Yesu. Muone yashuke mumfute, yashuke usoni mumfute, yashuke usoni, ufanye yashuke usoni.
Unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
He sikra ni Merveille nani? Merveille nani?
Imani Isa.
Nani?
Imani Isa, Merveille Imani Isa.
Merveille Imani Isa, kama kuhani na nabii wako, mimi na wazazi wako, mimi na kundi La watakatifu tunakuleta mbele za Bwana kama Bikira Mariamu na Yusufu walivyomtoa Yesu mbele za Bwana. Hesimepe, wewe ni mnaziri uliyetabiriwa, si kwa akili za mwanadamu, si kwa mipango ya damu na nyama, bali kwa neema ya Mungu. Hesemerepa, Bwana ametaka akutumie kuwa panda sauti iliayo nyikani, kumtangaza Kristo katika nyimbo, kumtangaza Kristo katika matendo makuu yatakayofanyika kwa mkono wako. Mapenzi ya Bwana yafanyike. Nafunga roho zote za uharibifu, roho za upinzani zinaweza kuinuka juu yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo za uharibifu toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo za magonjwa, pepo za wachawi, toka warozi, pate nafasi juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Hesemerepra.
Hallelujah.
Pokea neema na kuweka wakfu na kuficha mbali na kila kibaya kwa jina la Yesu. Bwana atimize mapenzi yake ndani yako, afanye lile ambalo amekusudia, ishara zifanyike.
Amen.
Asante kwa sababu mbingu zimeshangilia, mbingu zimekubali, mbingu
Hallelujah. Amen.
Amen, amen.
zimeweka tiki kwa ajili ya huduma ya leo,
Amen, amen. Amen, amen.
Hallelujah. Amen.
kwa ajili ya Mnaziri Merveille. Ninakushukuru Bwana, unamtunza. Manoa, Lameki alimzaa wakati mbaya, wakati ulimwengu umeharibika, ardhi imekwisha laaniwa. Ho samaragarabushati. Lameki alipomzaa Nuhu akasema, hii ni faraja yangu. Ulimwengu umeharibika, uharibifu umeenea pote. Akamwita faraja. Pamoja na kwamba ardhi ilikuwa imelaaniwa, huyu kijana alikomaa katika maadili ya kimungu. Mungu akapitia yeye kumwambia Nuhu, jenga safina.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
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 Hata kama ulimwengu utakuwa umekwisha haribika, Merveille, mnaziri wa Bwana, Mungu akutumie kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Bwana abariki kifua cha mama kuwa na maziwa ambayo ni chakula kizuri kwa ajili yako.
Jina la Yesu.
Kila chochote unachokula kama asali na nzige kukutia nguvu na afya inayotosha. Mungu akufanye kuwa baraka ya nyumba hii katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jina la Yesu.
Nyuma yako wazaliwa watoto wengine kama walivyozaliwa watoto nyuma ya Samueli. Neema ya Mungu, wazazi wako kila waingiapo na kila watokapo wabarikiwe. Haleluya! Bwana akutie nguvu. Kama Yesu atakuwa bado hajaja, Merveille, kama Bwana atakuwa bado hajaja, ewe mnaziri, ukamtumikie Mungu.
Amen.
Utakapokuwa mtu mzima, kwa umri wako, kwa wakati wako, fanya kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya utukufu wake Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kubariki. Amen.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Jesus.
Amen, amen, amen.
Oh, mtamu wa Yesu. Haleluya.
Mena, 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 mena.
Amen, amen.
Leta makofi kwa Yesu.
Anastahili.
Asante. Tusimame sisi wote kushukuru Mungu. Nasema asante.
Mungu wangu,
Nasema asante
kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
kwa maana
Kwa Maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Kwa maana
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
inua mikono juu tumshukuru Mungu. Ameanza pamoja nasi na ametufanyia siku nzuri kumleta mnaziri wakfu mbele za Bwana na kumbariki. Kila mmoja amshukuru Mungu. Inua mikono juu tushukuru, tuombe.
Masia Mtakatifu, Baba Mungu Mwana Mungu Roho Mtakatifu.
Masia Mtakatifu, Bwana Mungu wetu wa majeshi, tunasema asante Baba.
Baba, tunasema asante Yesu Kristo,
Ulikomela
Havikuwa
Utatu
byewakola kwino nyumba
vyepesi Mungu wangu
Mtakatifu, wenye
yomukama imani
kutoka nyumbani kwetu
Asante Bwana
data
uwepo wa milele.
Mungu usiyebadilika, wewe ni mwema, wewe ni kimbilio mzuri.
wamwika munaziri wawe Baba gendera kubaheza ibi byoshi balapa babikolese na babitimize Baba.
Baba, wana wako wamekuja mbele zako wakikusifu, wana wako wakikuja mbele zako Yesu wakikuita Bwana.
Gendera data kutambirwa no kukeshe no kukinirwa kubenge wekwanini kutambirwa na wekwanini kuhagamalwa.
Umesema ya kwamba wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni kimbilio mzuri. Baba, tumekuja mbele zako Yesu tukikuita katika muda kama huu Bwana.
Izina lyawe Baba ligasanirwe, izina lyawe Baba libarikiwe.
Uinuliwe Yesu na kubarikiwa Yesu.
Komba data kube
Muda huu mwamba ni muda wako mzuri Bwana, ni muda wako mzuri wa kukuita Bwana, ni muda wako mzuri wa kuomba Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu usiyegeuka. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako Bwana. Wewe ndio msaada wa maisha yetu, kimbilio mzuri. Wewe ndio msaada wa maisha yetu Bwana. Oh, kimbilio mzuri, Mungu usiyegeuka Bwana.
zote ni zako Baba, acha tukutape, acha tukuinue, acha tukubariki Jehova Jire, Jehova Nise, kwa upendeleo wako umependelea jamaa ile hata tukapata munaziri katika familia hiyo.
Ubarikiwe na kupewa sifa na shukurani. Ubarikiwe Yesu na kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni msaada wa maisha yetu, wewe ni msaada wa maisha yetu Bwana.
Hiyo ni mibaraka, hiyo inaonyesha kama familia hii ni yako Baba.
Saidia kila umoja katika maisha yetu, saidia kila umoja katika eneo letu Bwana, ni katika jina la Yesu, katika jina lako Bwana.
Tunashukuru Baba, tunakusante, tunakupongeza kwa yote Baba unatenda, ni katika jina lako Baba wa
Oh, asante Bwana.
Tuondolee kila pepo ile yote itakayojifunua kwa ajili yetu.
mbinguni.
Baba, tupe mamlaka mbingu na dunia ni wewe peke yako Masia
aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana, angalia jinsi forofu ulivyonifunulia namna ilivyo ndani yake imefunikwa na giza kubwa. Bwana, angalia namna imetekwa. Tafadhali ninaomba habari za unaziri zienee kwenye kishindo kikubwa chini ya mamlaka yenye uweza, katika jina la Yesu
Kwa
Jina la Yesu,
Kristo, katika jina la
jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa
jina la Yesu,
Yesu Kristo
Kwa
jina la Yesu
wa
jina la
Kristo.
Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Fungua mji huu Bwana, fungua makanisa, fungua wachungaji, fungua Wakristo katika jina la Yesu
Haleluya. Kwa jina
Kwa jina la Yesu
Kristo,
la Yesu Kristo wa
Kristo Nazareti.
kwa sababu neno lako linasema anayejizania kuwa amesimama angalia asianguke.
Nazareti.
Baba, tafadhali ninakuomba uende ukajifunue kwa watu wako, kila mmoja kujipeleleza na kuangalia na kuona mwenendo wake jinsi anavyoenenda kinyume cha mapenzi yako, akaweze kupata uwezo wa kusikia na kusimama kuweza kuendelea katika mapenzi yako. Hatukuwahukumu, lakini tunawaombea katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya yote. E Mungu, gusa roho ya huyu ambaye umempa neema kuwepo hapa. Mungu, unaweza kumsaidia ajifunze kitu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, saidia watu wako kuenenda na kutembea katika mapenzi yako. Umesema tutatimiza haki yote. Bwana, tembea tembea katika roho za watu hawa, watu wasilale leo. Sema nao Bwana, shikilia, tafuna wale mbweha wanaleta ugumu ndani ya roho.
Haleluya.
Watu wako wapate kupenda, watake kufuata, watake kusikia, watake kushuka, watake kuyafanya mapenzi yako katika jina la
Amen. Haleluya. Haleluya.
jina la Yesu,
Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jina la Yesu.
katika
Kwa
Kwa
jina la Yesu,
jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu Kristo Nazareti.
Hata wagonjwa waliopo hapa, hatukuja kwenye huduma ya maombezi, tumekuja kwenye huduma ya unaziri, lakini watoke ndani ya ukumbi huu wana hewa ya uzima chini ya mamlaka ulionipa katika jina la
Haleluya. Haleluya.
Kwa
jina la Yesu,
Yesu, katika jina la Yesu,
jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu Nazareti.
Jina la
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo
jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Nazareti.
Asante Mfalme, nashukuru kwa kazi kubwa umefanya.
Haleluya. Asante Yesu.
Ninaona nuru kubwa imeshuka juu ya mtoto.
Amen.
Bwana, nimeona mkono wako, nimeona Bwana ishara Ya mbegu yenye kuchongwa imechorwa kama moyo na sura yake kama dhahabu.
Haleluya. Amen. Amen.
Bwana, umeonesha upendo wako juu ya mtoto. Umeonesha mapenzi yako juu ya mtoto. Nimeona vitanga vingi hewani vya mikono. Nimeona weupe kama nuru ya theluji. Nimeona utukufu wako kama mialiali ya moto. Asante kwa kazi kubwa imefanyika. Asante kwa sababu mbingu imeshangilia. Asante kwa sababu malaika wameshangilia. Asante kwa sababu kiti cha enzi kimeshangilia. Asante kwa utukufu wenye mamlaka na uzima. Ninakushukuru sana Bwana kwa kazi kubwa imetendeka hapa. Wawezeshe wazazi wa mtoto huyu kuweza kuyafanya yale walioapa Bwana. Ni wanaziri katika kumtunza naziri, katika kumtunza mnaziri, katika jina la Yesu. Wapeni hekima na maarifa, wapeni akili na busara kujua namna gani wanaweza kumtunza binti huyu, kwa sababu shetani anamtazama kwa wivu, lakini pamoja na wao na kwa msaada wako Bwana wataweza, na binti atafikia kufanya lile ambalo upendalo wewe, katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Haleluya. Uwapeni baraka kila walichokosa hapo zamani, uwape Baba. Kila ambacho walijifunza kupata kwako kikakwama kifunguliwe katika jina la
Amen.
Kwa jina la Yesu Nazareti.
Yesu. Asante kwa sababu ya yote ambayo umekubali kutenda ndani ya jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Sala ya Baba. Baba yetu jina lako litukuzwe,
Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu nasi tuwasameheavyo waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
kama sisi hata milele.
Amen. Ni wakati wa kumpa mnaziri hongera, na kama kuna zawadi mnaweza sasa kumpatia mnaziri.
Amen.
Tumeuona mkono wa Bwana. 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 Tumeuona uwezo wa Bwana. Tumeuona mamlaka ya Bwana. Tumeuona ukuu wa Bwana. Tumeuona sifa za Bwana. Tumeuona uwezo wa Bwana. Tumeuona matendo ya Bwana. Tumeuona mamlaka ya Bwana. Tumeuona uwezo wa Bwana. Tumeuona utukufu wa Bwana. Haleluya, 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 oh.